Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Leo hii shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetangaza tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF msimu wa mwaka 2020 2021 ambazo zinatarajiwa kutolewa Oktoba 21 mwaka huu 2021 kwenye ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano ya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu nchini zitatolewa tuzo binafsi 56 ambazo ni tofauti na zile zinazotajwa kwenye kanuni kwa timu washindi wa ligi mbalimbali. Na hii hapa ni orodha ya wanaowania tuzo mbalimbali za TFF mwaka 2020 2021. Wanaowania tuzo ya mhamasishaji bora ni Masau Bwire wa Ruvu Shooting, Haji Manara wa Simba Sports Club, Nicholas Leonard Bongo Zozo, huyu ni wa kujitegemea, yeye hana timu yoyote. Tuzo ya ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa wanaume, bingwa ni Simba Sports Club jijini Dar es Salaam, mshindi wa pili Yanga Sports Club jijini Dar es Salaam, mshindi wa tatu ni Azam Football Club jijini Dar es Salaam, mshindi wa nne ligi kuu ni Biashara United ya Mara. Mfungaji bora ligi kuu ni John Raphael Bocco, lakini timu yenye nidhamu, timu zinazowania ni Coastal Union kutoka Tanga, Mwadui FC kutoka Shinyanga na Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Beki bora wa ligi kuu wanaowania ni Dickson Job wa Yanga, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, hawa wote wanatoka Simba. Kiungo bora ligi kuu Tanzania bara wanaowania ni Clatous Chama wa Simba, Tonombe Mukoko wa Yanga na Faisal Salum wa Simba. Kocha bora ligi kuu ni Didier Gomes Darosa wa Simba, George Lwandamina wa Azam FC na Francis Baraza wa Kagera Sugar FC. Goli bora la msimu hili litatangazwa ukumbini. Tuzo nyingine zinazowania ni golikipa bora wa ligi kuu Tanzania bara, wanaowania ni Aishi Manula wa Simba, Haruna Wegoro Mandanda wa Mbeya City FC, Jeremia Ramadhani Kisubi wa Tanzania Prisons. Mwamuzi bora ni Ramadhani Kayoko jijini Dar es Salaam, Ahmed Aragija wa Manyara na Emmanuel Mwandembwa wa Arusha. Hawa ndio ambao wanawania tuzo hiyo. Mwamuzi bora msaidizi ni Frank Komba wa jijini Dar es Salaam, Hamdan Saidi wa Mtwara, Sikudhani Mkurungwa huyu anatoka Njombe. Seti bora ya waamuzi wanaowania ni wa mechi ya Azam FC vs Yanga, Emmanuel Mwandembwa Arusha, Charles Simon Dodoma, Kasimu Mpanga Dar es Salaam na Isihaka Mwalile wa Dar es Salaam. Simba Sports Club vs Mtibwa ni Ahmed Aragija Manyara, Leonard Mkumbo Manyara, Ahmed Said Mtwara na Helen Mduma Dar es Salaam. Wengine ni mchezo kati ya Biashara FC vs Yanga ni Ahmad Simba wa Kagera, Jesse Erasmo wa Morogoro, Athmani Rajab wa Kigoma na Jacob Adongo wa Mara. Kikosi bora kitatangazwa ukumbini. Mchezaji bora wa ligi kuu wanaowania ni Clatous Chama wa Simba, Mukoko Tonombe wa Yanga, John Bocco wa Simba. Mchezaji bora chipukizi wanaowania ni Lusajo Elukaga Mwaikenda wa KMC, Abdul Suleiman Sopu Coastal Union, Deogratius Judika Mafue wa Biashara United. Kamishna bora wanaowania ni Bili Mwalima kutoka Arusha, Abu Sufiani Silia kutoka Iringa na Somoe Ngitu kutoka Dar es Salaam. Tuzo ya Fair Play itatolewa ukumbini. Meneja bora wa uwanja wanaowania ni John Zwala wa Nelson Mandela Lukwa, Modestus Mwaluka wa Sokoine Mbeya, Sekitu Kilakala wa Azam Complex Dar es Salaam. Kombe la Shirikisho, tuzo zinazowaniwa, bingwa ni Simba Sports Club, mshindi wa pili ni Yanga Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Mchezaji bora ni Luis Miquissone wa Simba, John Raphael Bocco wa Simba na Faisal Salum wa Yanga. Tuzo nyingine inayowaniwa ni kipa bora wa Azam Sports Federation Cup ni Faruk Shikala wa Yanga, Aishi Manula wa Simba, James Situba wa Biashara United na mfungaji bora ni Lilian Tulusajo wa Namungo. Bingwa wa ligi ya wanawake anafahamika kuwa ni Simba Queens Sports Club jijini Dar es Salaam, lakini mshindi wa pili ni Yanga Princess Sports Club jijini Dar es Salaam. Mshindi wa tatu ni JKT Queens Football Club jijini Dar es Salaam. Mchezaji bora wanaowania ni Oprah Clement wa Simba Queens FC, Aisha Masaka wa Yanga Princess, Amina Ali Bilali wa Yanga Princess. Mchezaji bora wa ligi kuu ya wanawake ni Aisha Masaka wa Yanga Princess. Kocha bora ligi kuu ya wanawake wanaowania ni Musa Mgosi wa Simba Queens, Edna Lema wa Yanga Princess, Ali Mohamed Ali wa JKT Queens FC. Golikipa bora wa ligi ya wanawake Tanzania wanaowania ni Husna Zuberi wa Yanga Princess, Janet Shija wa Simba Queens FC na Najat Abbas wa JKT Queens. Timu yenye nidhamu wanaowania timu ya Ruvuma Queens FC ya kutoka Ruvuma, Kigoma Sisters ya Kigoma na Alliance Queens ya jijini Mwanza. Mwamuzi bora wa ligi ya wanawake Tanzania wanaowania Esther Adabet wa Singida, Amina Kiando wa Morogoro na Tatu Malogo wa Tanga. Mwamuzi msaidizi bora wa ligi ya wanawake ni Anna Venance wa Morogoro, Sikudhani Mkurungwa wa Njombe, Glory Tesha wa Dar es Salaam. Tuzo ya mchezaji chipukizi kwa ligi ya wanawake Tanzania bara ni Husna Ubamba wa Fountain Gates, Asha Juma wa Alliance Queen, Hadija Petro wa TSN Queens. Kikosi bora cha ligi ya wanawake kitatangazwa siku ya tuzo, lakini tuzo nyingine ni tuzo ya rais wa TFF, hii itatangazwa ukumbini. Tuzo ya mchezaji gwiji itatangazwa ukumbini, lakini pamoja na tuzo ya heshima itatangazwa pia ukumbini. Lakini tuzo ya heshima kwa soka la wanawake nayo itatangazwa ukumbini. Hizi ndizo tuzo ambazo zinawaniwa katika msimu wa mwaka 2020 2021. Asante kwa kutuchagua. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.